Bi harusi mtarajiwa amemkosa ndani ya ukumbi. Wazazi sijawaelewa, mmekuja naye au mmemwacha? Na hivi sasa ni saa 3:30. Jamani.
Ulagie wala kutwae. Nasi tuombe tupate wame jamani, maana tangu tumeomba. Ulimtoa wapi kaka Jei? Na tutapitia mshiri zako.
Leo tuko kwenye send off ya binti mrembo Salome, Salome Nyanto, na leo hawa ndio mates wa pekee wazuri waliopendeza, watusi wenye kila sifa ya kuitwa wake watarajiwa huko baadaye. Hapa tunaye dada yetu, mambo?
Poa.
Nani jina?
Naitwa Lucy.
Wow. Lucy, umependeza sana, kwanza hongera.
Thank you.
Tuanzie kwenye gauni yako umevaa, nani ametengeneza na imecost kama bei gani?
Sio bei kubwa, simple tu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, fundi wetu iko vizuri pia.
Yeah, umedamshi sana.
Thank you.
Moja kati ya kitu naona hapo ni kucha nzuri sana ndefu. Nani katengeneza hii kitu?
Hizi naziuza mimi mwenyewe. Zinapatikana Lucy Nail Store.
How do you feel?
I'm feeling good. She's my sister.
Yeah.
Yeah. I'm feeling nice.
Mlikutana wapi?
Ni ndugu yangu, so nimefurahi kuwa sehemu ya furaha yake leo. Yeah.
Pengine ungependa kumwambia maneno gani shemeji yako mtarajiwa?
Shemeji ampende, amtunze kama alivyokuwa mwanzo, asipunguze, aendelee hivyo hivyo.
Umemfahamu lini Salome?
Salome toka tukiwa wadogo.
Ana tabia gani?
Anajua kupenda sana. Hivyo. Ana tabia nzuri pia.
Aya.
Naitwa Suzi Nyanto. Siku ya leo ni send off ya mdogo wangu. Kiukweli nina furaha na imani siku ya leo itaisha vizuri.
Ni mdogo wako wangapi?
Sasa hapo nataka mpaka nianze kuhesabu.
Basi weka hivi. Weka mkono hivi kwa ndani.
Bibi harusi, mambo?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Salome.
Salome. Na tunataka tuanze, naitwa Salome. Siku ya leo niko na furaha mimi 1 2 3 4 kupata fulani na mtaka na jina. Karibu.
Asante.
Yes.
Naitwa Salome Daniel Nyanto. Kwanza kabisa nafurahi, ni siku yangu ambayo nilikuwa nimeisubiri kwa hamu.
Uko wapi?
Yaani sikutegemea, yani Mungu mwenyewe.
Uko wapi? We baby.
Yaani nafurahi sana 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 sana.
Siku hii kwangu ni ya pekee, ndugu zangu, kwa kalamu ya chuma naandika moyoni mwangu.
Anakwenda kumtafuta. Sasa studio, nadhani nisikie bi harusi namna gani anakwenda kumleta bwana harusi mtarajiwa. Studio, tafadhali naomba mpeleke.
Na mpenzi wangu Hani, Simoni Tafrani, namuita Hani aonekani.
Nini? Yuko wapi? Yuko wapi? Jamani? Hani? Macho. Nipe macho. Nipe macho. Umemkosa. Wageni waalikwa, sasa bi harusi mtarajiwa amemkosa ndani ya ukumbi. Wazazi sijawaelewa, mmekuja naye au mmemwacha? Na hivi sasa ni saa 3:30 jamani. Sasa kwa sababu bi harusi mtarajiwa amemkosa, kuna wadogo zake hapa wazuri kabisa ambao wamependeza. Kwa sababu ni wengi, tunawatuma kwa mara ya mwisho. Wasipompata sasa, yajayo yanafurahisha. Studio, naomba upeleke hawa vijana waende wakamlete shemeji yao. Mkosa. Wewe unasema mmemkosa? Wageni waalikwa, hii ya leo kali. Sasa kwa sababu hawa waliotumwa wamemkosa wageni waalikwa, ila nina imani ya kwamba kashatua kwenye ndonge ya usiku na sisi tuko naye ndani ya ukumbi. Bi harusi, wewe ndio unayemjua vizuri kuliko hao ambao wameenda na wamemkosa, huenda wamemfananisha. Sasa studio, naomba upeleke bi harusi akamlete tumuone. Hadi hiyo ni safari inaanza upya, lakini pia tutumie muda wetu vizuri, muda sio rafiki. Wow.
Ashukuriwe Bwana Yesu kwa matendo yake mema aliyotenda. Wapi Hani?
Ona sasa, kuna meza naiona imechaguliwa kwa uzuri kabisa. Kuna meza bi harusi anakwenda kupiga magoti pale namna hiyo, sio?
Wazazi wangu na wageni waalikwa, huyu nitakayemuinua ndiye mume wangu mtarajiwa, kipenzi cha moyo wangu.
Jamani, makofi na vigelegele. Sikia. Aha. Huyo sasa. Huyo sasa. Liwalo. Nini? Wow. Sikia. Tunafanya Jamani, naomba